Kwa majina naitwa Alex Lumumba, mimi ni mkazi wa hii eneo, mimi ni msaliwa wa hapa, mimi si mnunuzi kutoka mbali Nairobi, mimi ni hapa Samitsi. Nataka kuambia kwamba Seth Panyako kama mheshimiwa wetu tumekukaribisha urudi Samitsi, ufanye maendeleo, uchenge manyumba, uchenge mahospitali, uchenge kila kitu vile ulisema jana. Sisi tumekuamini wewe kama mheshimiwa, utaingia katika kiti, utatufanyia kazi. Umekuja ukaanza maoni vizuri, umefanya kila kitu mzuri, umefanya kila kitu mzuri mpaka wamama wamefurahia, mpaka wamama wajane wakafurahia, wakasema kiti ni kwa nani?
Kwa Seth Hamsini Panyako.
Seth Panyako. Lakini mimi kama youth, semeni youth.
Youth.
Mimi kama youth nataka kusema kwamba kuna watu walijaribu jana kutununua ili tujaribu kuharibu mkutano wa mheshimiwa Seth Hamsini Panyako. Lakini mimi nikaona kama mwenyeji wa Samitsi siwezi fanya maneno kama hayo, na najua mheshimiwa anapoingia katika kiti sisi tunapata kazi. Na jana vile vijana wamekuja wakaanza kufanya furuku wakati mheshimiwa ameanza kupeana pesa, wamama wengine wakapata pesa, vijana wakapata kidogo pesa, wale watu wa furuku wakaingia katikati, wakaanza wakataka kuleta unyang'anyaji, wakataka kutunyang'anya pesa, wakafanya wamama wengine, wazee wengine waende nyumbani kama wameuzika. Na mheshimiwa Seth Panyako alikuwa anataka kutengeneza mambo yako yakuwe sawa.
Sawa.
Mimi kama youth nimevalia kofia ya mheshimiwa. Ndio hii. Na hii kofia siitoi. Nataka nitembee nayo kwa muda wangu, mimi mheshimiwa akiingia katika kiti nitakuwa nayo kwa kichwa siku zangu zote. Mpaka mheshimiwa aingie kwa kiti.
Kwa kiti.
Tumekubali chama. Tumekubali chama. Hii mambo ya watu kutembea huku nje wakikuja kututanganya hapo, kututanganya kila saa, tumekataa?
Tumekataa.
Tumekataa mama. Mimi kama youth nasimama kama youth. Na sasa nasema kwamba kuanzia saa hii mimi ni wa nani? Seth Hamsini Panyako. Mko na swali lingine? Asante.